Shaka siku yako imeenda vizuri kabisa mtazamaji wa Mbayu TV. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakuwa tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa tulionayo hivi sasa inaeleza kwamba klabu ya soka ya Azam FC imeonyesha nia ya moja kwa moja kutaka kumrejesha aliyekuwa mlinda mlango nambari 1 ya kikosi hicho Aishi Salum Manula, ambapo kwa sasa anakitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini huko hapati nafasi kutokana na majeraha ambayo yanakuwa yakimsumbua. Sasa ni msimu wa pili. Tuliona amerejea mwanzoni mwa msimu huu dimbani, lakini alikutana na dhahama katika kile kichapo cha mabao 5 cha Yanga, lakini hakuwa na michezo mizuri mingine ambayo aliendelea kupata nafasi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, hadi wadau wengi na mashabiki zake wakasema kwamba saizi Manula ameshuka kiwango, hapaswi tena kuendelea kusalia ndani ya timu kubwa kama ya Simba Sports Club, amevuja, ametoboka. Wengine wakasema anaruhusu sana magoli, amekuwa akiwasababishia Simba Sports Club wanashindwa kupata ule ubora ambao walikuwa nao. Sasa Azam FC wameliona hilo na wanataka kumrejesha mchezaji wao. Unadhani kwa namna Azam wanavyotueleza kwamba watakuwa na kikosi bora msimu ujao, watakuwa na ushindani mkubwa msimu ujao, Aishi Salum Manula kurejea katika kikosi chao, lakini ukizingatia hapati nafasi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, itakuwa ni chaguo sahihi kwao na ataenda kuwanufaisha kitu gani? Tuandikie maoni yako, nasi tutakuwa tumeuona mchango wako kwenye kile ambacho unakuwa unakitizamia kuelekea kwenye usajili huu ambao Azam wanaulenga kuweza kumrejesha Aishi Salum Manula Tanzania One, mchezaji ambaye amewika sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, hususan katika michuano ya kimataifa. Alikuwa ni mchezaji ambaye anategemewa sana na ndani ya timu ya taifa pia alikuwa ni mchezaji ambaye anatumainiwa sana. Wengi wakaenda mbali wakasema huyu ndiye Tanzania One asiye na mbadala. Sasa amekuwa hana misimu mizuri hivi karibuni, hana michezo mizuri, akiwa akipata nafasi ana uwezo wa kuruhusu magoli kwa urahisi. Sasa unadhani Azam FC wanaweza wakapata mchezaji mzuri kama ambavyo wanatarajia kuwa na kikosi bora? Unajua kuwa na kikosi bora moja kwa moja inakuhitaji kuwa na wachezaji bora, na wachezaji bora inaanzia kwenye eneo la goalkeeper. Pale tunaposemea namba 1, basi anzia pale uwe na mchezaji ambaye ni mzuri, ambaye akikaa langoni basi ana uwezo wa kwenda hata michezo 4 5 bila kuconcede goli, ana uwezo wa kwenda michezo kadhaa bila kuruhusu goli. Ukiwa na mchezaji ambaye anaruhusu magoli sio mzuri. Lakini ukizingatia kwa rekodi za nyuma za Aishi Salum Manula kabla hajapata majeraha haya ambayo amekuwa akimsumbua hivi karibuni, ni mchezaji mzuri ambaye Simba Sports Club walikuwa wakimtumainia, lakini bila kusahau Azam FC ambapo huko ndiko alikotokea na Simba alimchukua huko, nako alikuwa akifanya vizuri mpaka kuwa anasimama nambari 1 golini, mpaka kuwa anategemewa na timu ya taifa ya Tanzania. Alikuwa ni mchezaji mzuri mwenye profile kubwa. Sasa unajua mpira ukishapata majeraha ukakaa nje kwa muda mrefu, mpira huwa una tabia moja hivi, una uwezo wa kuondoa kwenye ule ushindani. Utakuwa na mpira sawa, lakini mpira wa ushindani unaondoka miguuni. Huenda kwa Aishi Salum Manula ameondoka na mpira ule wa ushindani umeshaondoka kwake, hawezi kucheza soka la ushindani, anahitaji kuaminiwa, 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 kupewa mechi nyingi nyingi nyingi. Na Azam huenda ameliona hilo, ndio maana ameamua kwenda kuhitaji tena kumrejesha mchezaji huyu ambaye alikwisha kuwika sana na kikosi chao, alikwenda kuwasaidia mpaka Azam anachukua kombe la ligi kuu. Alikuwepo Aishi Salum Manula katika kikosi chao, kikosi ambacho kilikuwa bora sana, kikosi cha Azam cha msimu wa 2013 2014, kikosi ambacho kiliweza kuibuka na ushindi na ndio kombe pekee ambalo Azam FC waliweza kulichukua la ligi kuu Tanzania bara wakiwa na wachezaji akiwemo Aishi Salum Manula, ambapo sasa wanataka kumrejesha katika kikosi chao wakitaka kupata saini yake ili kuweza kumtumia katika msimu ujao. Bwana mtazamaji, hii ni Mbayu TV na langu jina ni David Edward. Nakukumbusha kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, lakini pale Instagram utufuate, tunapatikana huko ukiandika Mbayu TV, una uwezo wa kutufollow huko na mambo mengine yakaendelea, kwa sababu huko Instagram huwa tunaweka taarifa mbalimbali kama ambavyo tunafanya hapa YouTube. Uwe na wakati mwema na uendelee kutufuatilia, taarifa nyingi na nyingine zinakuja.